Ya elimu ya juu nchini Canada kupitia mpango wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa wakazi kukoma kuingiza siasa katika mpango huo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kihoro, wazazi wasioridhishwa na mpango uliowekwa wameombwa kutafuta ufafanuzi kutoka kwa afisi ya naibu gavana wa kaunti hiyo ambayo imepewa jukumu la kuendesha mpango huo.
Huku mpango wa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo tofauti tofauti nchini Canada ikiendelea kusubiriwa katika kaunti ya Uasin Gishu, wazazi kutoka kaunti hiyo wameonekana kuwa na matumaini makubwa kuhusiana na mpango huo, huku wakiwasuta wale wanaoonekana kuingiza siasa kwa malengo ya ubinafsi.
Na tumekuja, tumeongea, tumefanya mkutano mzuri na kuna vile ambavyo tumeelewana. Na katika ile hali ya kuelewana, tumeelewana ya kwamba wanafunzi wetu waende Canada. Lakini sisi tunajua ya kwamba mpango yetu ya Canada inaendelea na inaendelea vizuri sana. Hatuna shida yoyote.
Mwenyekiti wa wazazi kutoka eneo hilo Kiprono Keitan amesema kundi lake linaunga mkono mpango huo na kuongezea kuwa hataruhusu watu wachache ambao wananuia kuharibu mpango huo.
Some of the parents who are complaining ni watu tayari, I know some of them tayari wamejitoa kwa hii program. Already they have gone to other universities in Australia and other parts of the world. So they just want to spoil this program for these patient parents. We have been very patient enough and we really support it.
Kadhalika, wale wasioridhika na mpango uliowekwa wameomba kutafuta ufafanuzi zaidi kutoka afisi ya naibu gavana ambaye ilipewa jukumu la kuendesha mpango huo.
Waongoje, na najua county government wako na ile plan ambayo watajua ni jinsi gani wataweza kusaidiwa. Na nataka kusema kwamba kwa wale ambao wanafikiria wamewachwa nyuma, Deputy Governor hako kwa ofisi kila Thursday na anaona amechukua hiyo jukumu ili aweze kuhudumia wale wanaenda ng'ambo.
Aidha, walisisitiza kuwa mpango huo umetoa fursa muhimu kwa wanafunzi wengi na kufafanua umuhimu wa kuruhusu serikali ya kaunti kutekeleza taratibu zinazotajika kwa ustadi.
And if there was some problem earlier on with Finland and other programs, they have already been rectified because a journey is a learning process.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.